Mtazamaji wa Trend TV, bwana, mambo yanazidi kuwa moto huko mtandaoni. Ni kwamba bibie Zuchu baada ya kutangaza kwamba ameachana na Diamond, na Diamond sasa hivi ni siku zinazidi kwenda, hajaomba msamaha na hatujawaona wakiwa wamerudiana. Sasa kuna tetesi ambazo wamekuja kuzizungumza wadau kama vile Maimartha pamoja na Mwijaku wamekuja kutoa taarifa kwamba Zuchu bwana ameamua kuandika barua ya kujitoa katika record label ya Wasafi, lakini barua hiyo bado haijapata majibu kwamba management imekubaliana na maombi ya Zuchu kujitoa katika record label yao au la. Lakini kubwa zaidi ni kwamba Maimartha mwenyewe anadai kwamba Mama Dangote amemsisitiza Diamond atilie mkazo humo humo. Kama Zuchu mwenyewe ameamua kutangaza, ameamua kuachia ngazi kwa Diamond, basi Diamond ameambiwa atulie na Aaliyah, Aaliyah mtulivu bwana, wanakuambia hivyo. Basi akiyesubutu kuachana na Aaliyah raundi hii, basi moja kwa moja Mama Dangote ametishia kumwagia razi Diamond. Mambo yamekuwa mazito. Zuchu kurudiwa ni ngumu kwa sasa hivi, kwani Mama Dangote unaambiwa kwamba amesimama kidete. Sasa huko mtandaoni bwana, wadau wanakuambia kwamba Zuchu ndo ameamua sasa kupeleka barua ya kujitoa WCB, na hii ni moja kati ya silaha ambazo Zuchu huwaga anazitumia kuonyesha au kudhihirisha kwamba waga tunafahamu kwamba Zuchu akitangazaga anajitoa WCB, Diamond huwaga anamuomba radhi, wanarudiana. Sasa this time around unaambiwa kwamba Zuchu ameshatuma barua ya kujitoa Wasafi. Tuone je, Diamond atarudi, atamuomba Zuchu arudiane, aendelee kuwepo pale Wasafi au la? Lakini huku upande wa pili ndo hivyo, habari za ndani kabisa tunaambiwa kwamba Mama Dangote amesema kwamba iwapo Diamond akiachana na Aaliyah raundi hii anamwagia radhi. Sasa basi Zuchu anazidi kuonyesha viashiria kwamba hana tena mpango au anataka kweli kujitoa katika lebo hiyo, kwani kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu kwenye bio bwana, ukitazama Zuchu akiwa na followers takriban milioni 7,400,000 kwenye bio yake pale sasa hivi kinachosomeka pale ni kwamba musician from West Africa Tanzania, CEO and founder wa GPG Drip. Yani hii ni kampuni yake Zuchu ya nguo inaitwa Good People Gang Drip. Alafu pia vile vile ameweka hapo Zuchu Imbeju Masterclass AFA FAM GPG, alafu akaweka hapo na ile page yake ya supporting au fan page yake ya Good People Gang au vipi bwana, na link ya wimbo wake wa Hai. Lakini sasa katika hayo maneno yote ambayo Zuchu ameandika hapo katika utambulisho wake kwenye bio ni kwamba hajaweka kwamba ni musician au signed under WCB Wasafi Music Record. Yani kwamba hajajitambulisha kama msanii wa Wasafi kama the way ambavyo inavyoandikwaga na wasanii wengine wote wanakuwaga chini ya usimamizi wa lebo hapa Tanzania. Peji mbalimbali zimeripoti. Kwa mfano hapa kuna peji wamekuja wameandika kwamba bwana, kwenye biography ya Zuchu hakuna utambulisho wowote ule unaoonyesha kwamba yeye ni msanii wa WCB Wasafi. Pia vile vile ameondoa utambulisho uliokuwepo awali ulioonyesha yeye ni mke wa Diamond Platnumz kama tulivyokuwa tumeona. Taarifa hiyo ni kutoka kwenye vyanzo vya ndani kabisa, zinaeleza kuwa Zuchu hana furaha kwa sasa WCB, pengine mpaka pale watakapomaliza tofauti zake au tofauti zao na Diamond Platnumz. Na mtazamaji bwana, mwanadada Zuchu ameamua kuibua mjadala mzito kweli kweli huko mitandaoni. Ni kwamba Zuchu bwana ameamua kumlamba block mtu yoyote yule ambaye ataenda yani sasa hivi ni kwamba Zuchu kwa kifupi, kila mtu ambaye anamposti Aaliyah anakula block. Kwa mujibu wa taarifa ambazo zimetufikia ni kwamba ukimposti Aaliyah, Aaliyah bwana ndo amekuwa adui namba moja wa Zuchu. Inasemekana kwamba familia ya Mama Dangote inampenda sana Aaliyah, inatamani Aaliyah ndo awe mkwe wao na sio Zuchu. Hivyo basi kutokana na hiyo sababu imepelekea Zuchu kuwa kama vile ana kinyongo na Aaliyah kwa namna moja au nyingine. Tumeona katika birthday ya Mama Dangote Aaliyah alikuwepo. Tuliona Diamond katika birthday hiyo alimuita Aaliyah kwa majina, kwa nicknames, alimuita Lee, Malalia na vitu vingine kama hivyo. Alimuita kwa majina takriban matano tofauti tofauti kuonyesha upendo, yani kuna kitu kinaendelea behind the scene. Mama Dangote ameonekana yuko very close na Aaliyah tokea siku ya kwanza kabisa ya birthday yake mpaka siku ile ya pale miaka 59 ya Mama Dangote Madale jijini Dar es Salaam. Lakini pia vile vile huko mitandaoni unaambiwa kwamba Aaliyah bwana na Diamond ni kama vile ndio mke na mume. Aaliyah inasemekana amezaa na Diamond, lakini mtoto wao ameamua wamfanye siri. Mambo ni mengi kweli kweli. Sasa wadau, baada ya hapo tukaona Zuchu ametangaza rasmi kwamba yeye na Diamond mahusiano basi. Lakini pia ikumbukwe kwamba Diamond alitangaza kwamba mwenyekiti wa shughuli ya Mama Dangote ni Aaliyah.
Unaona bwana, eh? Kwa hiyo bwana Zuchu na Aaliyah ni chui na paka, na history inavyosemekana ni kwamba Aaliyah alikuwa na date na Diamond tokea kitambo, tokea Zuchu bado hajawa superstar hivyo, lakini tayari alikuwa yuko WCB. Lakini baada ya Zuchu kuwa star, ukaribu na Diamond ukaongezeka, na mwisho wa siku Zuchu akadate na Diamond, Aaliyah akawekwa pembeni. Kwa ni kama vile Aaliyah amerudisha koloni lake. Hivyo basi huko mtandaoni unaambiwa kwamba sasa hivi Zuchu kwa jinsi mambo yalivyomchwea, akiona tu umeposti picha ya Aaliyah bwana unakula block. Na hii bwana ni kupitia hii inaitwa Volism TV, wameposti hapa ushahidi kwamba Zuchu bwana, wameandika hapa kwamba kuweni makini Zuchu hata kama Instagram ni yenu, kuweni makini na Zuchu hata kama Instagram ni yenu, mkimposti Aaliyah anawablock. Kuna mtu ameenda kupost, ameenda kutuma DM kwenye ukurasa official wa Instagram wenyewe, amewambia hata wao pia wakimposti Aaliyah watakula block. Kwani hii ndio kitu ambacho kinachosemekana huko mitandaoni kwamba sasa hivi bwana, mtu akimposti Aaliyah unalamba block kutoka kwa Zuchu. So mambo ni mazito kweli kweli, lakini pia Mwijaku bwana amekuja na mada mpya, anadai kwamba Zuchu ameshatuma taarifa, ameshatuma barua ya kujitoa WCB baada ya kutangaza kwamba yeye na Diamond mahusiano. Basi inasemekana kwamba Zuchu ameshatuma barua ya kujitoa Wasafi. Kwa mujibu wa Mwijaku, anasema kwamba wanasheria wa Zuchu wameshafanikisha swala hilo, wanasubiri majibu. Naam mtazamaji, bwana Mwijaku amekuja na habari mpya kabisa, ambapo habari ambayo amekuja nayo Mwijaku bwana imeibua mjadala mzito kweli kweli huko mitandaoni. Wadau mbalimbali bwana wamebaki mdomo wazi kwa kile ambacho Mwijaku amekizungumza. Kupitia ukurasa wake wa Instagram Mwijaku bwana ana segment ambayo ameianzisha, na katika hii segment bwana ameamua kuzungumza mambo mazito kweli kweli kumuhusu bibi ZUCHU, kwa sababu tunakumbuka kwamba wiki mbili zilizopita Zuchu alitangaza rasmi kwamba yeye na Diamond it's over the end, yani mahusiano bwana yameishia hapo, hawapo tena katika mahusiano, hawaendelei tena kwenye mahusiano, yani kwamba wawili hawa bwana kila mtu ameamua kuchukua 50 zake. Na hayo ni maamuzi ambayo ameyatoa Zuchu, kwa sababu kwa upande wa Diamond hatujaona confirmation yoyote ile akiwa anaonyesha kwamba amekubaliana na kile ambacho Zuchu amekisema, lakini Zuchu tayari ameshatoa hiyo taarifa, which means kwamba yeye na Diamond bwana mahusiano yamekwisha. Na ukitazama kwa haraka haraka tu huko mitandaoni ni kwamba inaonekana kama vile ni kweli, kutokana na kwamba hakuna tena heka heka zozote zile ambazo zinamhusu Zuchu na Diamond huko mitandaoni. Lakini pia vile vile maswali yamekuwa ni mengi kwenye vichwa vya wadau mbalimbali wakiwa wanauliza kwamba je, iwapo kama Zuchu ametangaza kwamba yeye na Diamond wameachana, na tunafahamu kwamba Zuchu ana ujauzito wa Diamond, na tetesi za ndani kabisa unaambiwa kwamba Zuchu ameshajifungua mtoto wa kike. Sasa inakuwaje anaachana na jamaa wakati tayari ameshazaa naye? Yaani ni moja kati ya breakups ambazo kiukweli zimeshangaza watu wengi sana. Yaani mtoto hata hajakuwa, hata hajaanza kutembea wala kusimama, wazazi wameshafarakana. So hiki ni kitu ambacho kiukweli kimeibua mjadala mzito, lakini pia vile vile peji mbalimbali huko mitandaoni bwana zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo taarifa, na Mwijaku amekuja kutoa exclusive kwamba Zuchu bwana tayari ameshaandika mpaka barua. Maana unajua kabisa kwamba Zuchu bwana kama ameamua kuachana na Diamond, swala la yeye kuendelea kufanya kazi pale Wasafi linakuwa ni gumu. Yaani sakata zima la Diamond, kwa sababu iwapo kama Zuchu akiwa ameamua kuachana na Diamond alafu akaendelea kufanya kazi Wasafi pale, maana yake ni kwamba Diamond eventually lazima atakuwa tena na mwanamke mwingine, na hiyo issue itakuwa ni situation ngumu sana kwa Zuchu kuivumilia. Yani itakuwa ni awkward kweli kweli, yani jinsi ya kuhandle hiyo situation itakuwa ni ngumu. Hivyo basi watu wengi sana wanajua kabisa kwamba kama mapenzi na Diamond yakiisha, Zuchu hawezi kubaki kwenye lebo ya Wasafi. Na hicho ndicho alichokuja kukizungumza Mwijaku. Anadai kwamba Zuchu bwana ameamua kujitoa katika record label ya Wasafi na tayari ameshaandika mpaka barua kwa ajili ya kujitoa kwenye record label hiyo.
Zuchu, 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 nimekuita zaidi ya mara tatu. What a decision! Watanzania, siku mbili zilizopita Zuchu kupitia mwanasheria yake ameiandikia kampuni ya WCB barua official kupitia mwanasheria wao kuwa yuko tayari kuachia madaraka, lakini kampuni Haiko tayari kurelease na kumpa barua ya majibu ya barua yake kutoka kwa mwanasheria wake. What a decision. What a decision. Maamuzi moja ambayo ni mazuri katika career yake ya muziki.
Mwijaku bwana anaonekana kufurahishwa, kupendezwa na maamuzi hayo ambayo Zuchu ameyafanya kutokana na drama ambazo zimekuwa zikiendelea kadri ya siku zinavyozidi kwenda. Lakini pia Mwijaku bwana hajaishia hapo, amefikia hatua mpaka kushauri wa Tanzania kwamba iwapo kama Zuchu akiwa ameshaandika barua na wakatoa majibu kwamba kuna vitu anatakiwa avitimize ili aweze kutolewa au kujitoa katika record label ya Wasafi, iwapo wakizungumzia swala la kiasi cha pesa, kwa sababu tunajua kabisa kwamba wasanii wengi sana ambao wako pale ambao wameamua kujitoa Wasafi uwaga wanalipishwaga fedha nyingi. Harmonize milioni 600, Rayvanny bilioni 1.2. Kuna wengine pia uwaga wanatolewaga, wanajitoaga bure. Mbosso ametoka bure, Lavalava ametoka bure. Sasa basi je, kwa upande wa Zuchu itakuwaje? Na Zuchu ndio the most lucrative artist pale Wasafi, yani Zuchu ndiye msanii ambaye anaingiza fedha nyingi zaidi pale Wasafi. Suala la kutolewa bure bwana pale sio rahisi. Kwa hivyo basi Mwijaku bwana hiki alichokizungumza bwana, watu wanasubiri waone kwamba nini kitatokea. Lakini pia vile vile ni kwamba kuna sababu ambazo zimejitokeza, maana kama unakumbuka vizuri wiki mbili hizo hizo zilizopita, kipindi baada tu mara baada ya Zuchu kutoa taarifa kwamba sababu ya yeye kuachana na Diamond ni kwamba Baba Levo alitoa sababu ambazo zimepelekea Zuchu na Diamond kugombana, ikiwa ni tabia ya Diamond, anapenda sana wadada na nini, unajua tena mambo ya wivu kwa Zuchu. Lakini pia vile vile ni kwamba Zuchu ana maneno mabaya sana kwa Diamond, lakini pia familia nayo inadaiwa kwamba uwaga wanaingilia sana mahusiano ya hawa wawili. Kwa hivyo ni vitu ambavyo Zuchu ameshindwa kuvumilia na ndio maana akaamua kuachana na Diamond. Baba Levo aliweka bayana kuhusiana na hilo. Na mtazamaji, bwana Baba Levo ameamua kujitokeza na kuzungumza kuhusiana na sababu ambayo imepelekea Zuchu na Diamond Platnumz bwana kuingia katika ugomvi. Kama unavyofahamu ni kwamba mpaka sasa hivi hapa ni kwamba bado kuna fukuto linaendelea ndani kati ya Zuchu na Diamond ambaye ni mumewe. Ni kwamba mambo bado sio shwari. Yaani kumekuwa na ugomvi kati ya Zuchu na mumewe Diamond Platnumz, na taarifa hizi bwana zilitangazwa na Zuchu mwenyewe mara tu baada ya siku ya kusherehekea miaka 59 ya Mama Dangote ambayo ilifanyika pale Madale jijini Dar es Salaam.